Kumbuka ndio fasihi mtazamaji, karatasi ya tatu hii ambayo wanafunzi wa kidato cha nne ushiriki diwani Mapambazuko ya Machweo ndio diwani mpya kabisa, nikitumai wanafunzi wanaanza kujipanga. Ndiposa hapa kwenye West TV tunahakikisha kwamba mtazamaji unakuwa wa kwanza kufahamu maswala yaliyopo na vile vile hadithi mbalimbali kwenye diwani hii. Basi mwalimu, tuanzie pale Mapambazuko ya Machweo. Leo basi tunaangazia msiba wa kujitakia, msiba wa kujitakia, hadithi ambayo imeandikwa na DW Lutomia. Pengine tuendelee kutoka pale mwalimu.
Naam. Naam, diwani mpya ambayo itakuwa inashughulikiwa kwa mara ya kwanza na wanafunzi wa kidato cha tatu, wale ambao wapo katika kidato cha tatu sasa hivi tunavyozungumza, kwa sababu vitabu vipo vitatu vipya. Kuna Bembea ya Maisha, tamthilia ile ambayo tumeishughulikia kikamilifu tukamaliza. Kisha kuna riwaya ambayo itachukua nafasi ya Chozi la Heri yaitwa Nguu za Jadi, ambayo pia vile vile ipo. Tukimaliza masuala ya mapambazuko ya machweo, vile vile tutakuwa tunaiangazia riwaya hii ya Nguu za Jadi. Lakini hivi leo tunashughulikia Mapambazuko ya Machweo, na ni antholojia ile au tunasema hadithi fupi. Ni vyema mtazamaji ajue kwamba hadithi fupi au diwani huwa ni mkusanyiko wa hadithi, na haswa katika mtaala wetu, sijui kwa nini waliamua hivyo, lakini mara nyingi nimeona hadithi huwa ni 13. Hata katika Mapambazuko ya Machweo hadithi ni 13. Ukiangalia Tumbo Lisiloshiba vile vile hadithi ni 13. Kwa hivyo kuna mkusanyiko wa hadithi 13 katika diwani Mapambazuko ya Machweo ambayo imehaririwa na waandishi wawili, Fabian Mudama pamoja na DW Lutomia. Na hadithi ya pili ambayo tunashughulikia leo hii yaitwa Msiba wa Kujitakia, na Msiba wa Kujitakia umeandikwa na DW Lutomia ambaye ni mwalimu vile vile ni mwandishi wa kazi zibunilizi au kazi za fasihi. Kwa hivyo moja kwa moja tutashughulikia hadithi hii kwa undani sana. Ikiwezekana tutaishughulikia leo hii na tuimalize, kwa sababu ni hadithi fupi, hamna masuala mengi sana pale ndani. Kabla sijaangalia matukio ambayo yapo katika hadithi Msiba wa Kujitakia, nianze kwanza kwa kutajia wahusika. Hadithi hii inahusika sita, na ujue kwamba hadithi hii inajikita katika siasa na uongozi. Kwa hivyo kuna masuala ya siasa, uongozi. Wahusika wale wengi ni wanasiasa, kisha kuna wahusika wawili ambao ni wananchi na tena vile vile ni wapiga kura. Kuna kiongozi ambaye yupo pale, tutampata pale kiongozi fulani anayeitwa Sugu Senior. Sugu Senior, na vile vile nataka kusema kwamba nadhani DW Lutomia alijaribu sana kutumia majina ya majazi katika kuwaibua hao wahusika. Kwa mfano, ukiona mtu kama Sugu Senior, jina Sugu lina maana pale, tutaangalia kiundani. Kwa hivyo Sugu Senior ni nani? Sugu Senior ni kiongozi wa kwanza, na huyu kiongozi wa kwanza wa jimbo, kwanza kabisa jimbo hili ambalo tunashughulikia laitwa jimbo la Matopeni. Jimbo la Matopeni, ukiangalia Matopeni, hata neno matope inajitokeza pale, kuna shida na dhiki chungu nzima pale.
Matatizo chungu nzima.
Naam.
Naam.
Sasa wajua, nimesema kwamba mwandishi nadhani alikuwa anatumia majazi sana ili kuchora ile taswira na picha kamili ya eneo hili. Kwa hivyo kuna jimbo ambalo linaitwa Matopeni, na Matopeni hapo walipata uhuru takriban miaka 43 iliyopita, na kiongozi wao wa kwanza ambaye alikuwa ameongoza pale baada ya kupata uhuru kutoka kwa walowezi alikuwa anaitwa Sugu Senior. Sugu Senior ana mtoto ambaye anaitwa Sugu Junior. Sasa Sugu Junior sasa ni mtoto wake Sugu Senior ambaye ni kiongozi wa sasa wa jimbo la Matopeni. Huyu kiongozi wa sasa amewania kiti hiki kwa mara ya tatu sasa, na kura ambazo zimefanywa hivi karibuni sasa ni kura ya kuamua awamu ya tatu ya kiongozi wa jimbo hili la Matopeni. Kisha hadithi fulani inajitokeza pale, sijui kama ndugu Bili umesikia hii hadithi. Nadhani kuna hadithi fulani ambayo imekuwa ikizungumzwa, hatuna uhakika, lakini imezungumzwa sana kwamba wakati Kenya ilipata uhuru, wanasema wajuaji kwamba yule mzee hayati Jomo Kenyatta alikuwa gerezani, na alipokuwa gerezani yasemekana kwamba shughuli za kupigania uhuru na haki za binadamu zilikuwa zinaendelezwa na wanasiasa wengine walikuwepo, na wanasema kwamba Oginga Odinga, yule naibu wa rais wa kwanza yule, alikuwa mmoja kati ya wale ambao walikuwa mstari wa mbele
Naam.
Kupigania uhuru wa taifa.
Kupigania haki. Naam, ikawa wazungu wanataka kumpatia nafasi ya kuongoza, akakataa, akasema kwamba lazima kiongozi yule mwingine atoke gerezani.
Akakataa.
Ni hadithi ambayo nadhani nimeisikia kwa muda, japo hatujui.
Ndipo. Pia nimeisikia, ni hadithi ambayo ipo.
Mm.
Hata ukiangalia wale wanasiasa wamezungumzia katika siasa zao kwamba babangu alifanya hivi, babake alifanya hivi, hasa kabisa katika siasa hizi za handshake tulizoshuhudia kwenye uchaguzi uliotamatika Agosti.
Mm. Mm, mm. Mm, mm, mm. Mm, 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 mm.
Naam.
Sasa katika kazi hii ya Msiba wa Kujitakia kuna kiongozi anaitwa Zuzu Matata. Na ukiwa makini hata jina Zuzu ni mtu ambaye hajielewelewi hivi.
Zuzu
Sasa inasemekana kwamba Zuzu Matata ndiye aliyekuwa kiongozi ambaye alipendelewa sana na walowezi ama wale wazungu. Zuzu Matata akasema kwamba hatapewa uongozi iwapo Sugu Senior yupo bado wapi? Gerezani.
gerezani
Kwa hivyo akasema kwamba Sugu Senior aachiliwe. Na Sugu Senior akaachiliwa kutoka gerezani. Lakini ajabu ni kwamba baada ya Sugu Senior kutoka gerezani akaanza kuwa maarufu zaidi kumliko Zuzu Matata. Sasa Zuzu Matata naye ni nani? Zuzu Matata ana mtoto. Tunaangalia wale wahusika. Zuzu Matata ana mtoto kijana ambaye anaitwa nani yule? Anaitwa Fumo Matata. Huyu Fumo Matata ndiye aliyekuwa mpinzani wa karibu sasa wa Sugu Junior. Sasa kuna Sugu Junior ambaye amepata nafasi ya kuongoza na kuna Fumo Matata ambaye alikuwa mpinzani wake wa karibu sana. Sasa yasemekana kwamba Sugu Junior ni mtoto wake mwanzilishi wa jimbo hili ambaye ni Sugu Senior. Na huku upande mwingine ni kwamba kulikuwa na kulikuwa na Matata yule ambaye alikuwa anataka kuwa kiongozi lakini hakufanikiwa kuwa kiongozi wa jimbo hili la Matopeni. Kisha kuna wahusika wengine wawili ambao ni wahusika wa ajabu sana. Kuna Machoka. Machoka ni mpiga kura na mfuasi wa karibu wa mmoja kati ya wanasiasa. Kisha kuna Zuhura. Zuhura ni mwanadada vile vile ambaye ni tunaambiwa kwamba ni mfuasi sugu wa Sugu Senior, yule ambaye sasa amechukua nafasi au hatamu ya uongozi.
ya uongozi.
Kwa hivyo wale sita ambao nimetaja ndio wahusika wakuu ambao wanajitokeza katika kazi hii ya Msiba wa Kujitakia. Naam.
Na pengine mwalimu, tufululize moja kwa moja hadi kwenye mtiririko wa hadithi.
Naam.
Naam.
Mtiririko wa hadithi tutachukua dakika kama 5 kwa sababu ni hadithi fupi tu. Na mada ambayo inazungumzia, swala ambalo linazungumziwa, unajua hadithi fupi huwa ina maudhui ambayo yanafungamana na kitu kimoja tu, au tunasema kwamba lengo la mwandishi kuandika kazi hizi za hadithi fupi ni kwamba huwa anashughulikia mada fulani na ujumbe ambao unataka kushughulikia unajitokeza moja kwa moja. Kwa hivyo mara nyingi maudhui huwa hayakui changamano. Kwa mfano, kazi hii ya Msiba wa Kujitakia, nitaanza na pale anwani. Ukiangalia anwani Msiba wa Kujitakia, hawajamalizia kule mbele, lakini ujue kwamba Msiba wa Kujitakia anwani ni methali ile na ni mdokezo wa methali. Ujue kwamba mtazamaji, methali katika kazi ya fasihi aidha itakuwa methali ambayo imekamilika au watadokeza tu methali. Kama hapa hivi leo wamedokeza methali, na methali ambayo imedokezwa ni Msiba wa Kujitakia, na sio wote wanajua kwamba msiba wa kujitakia hauna kilio.
Kilio. Naam.
Sasa hadithi hii inapoanza, jamaa fulani anaitwa Machoka ambaye nimemzungumzia kama mhusika, yupo chumbani, amerudi kutoka pilika pilika zile za kutafuta kibarua. Tunaambiwa kwamba alikuwa anatafuta kibarua, hajapata kibarua, amefika nyumbani pale, na tunapewa taswira au mandhari ya pale kwake. Tunaambiwa kwamba mandhari ya nyumbani kwake pangefanya kipofu au pangemliza kipofu. Kwa hivyo kuna mbinu fulani imetumika pale ya chuku, lakini wanajaribu kupitisha ujumbe fulani kwamba jamaa huyu anaishi katika ufukara. Sasa uchaguzi umefanywa hivi karibuni, na uchaguzi huu ungewapatia wana Matopeni afueni. Walikuwa wanatarajia kwamba baada ya uchaguzi serikali ikichukua hatamu, bei ya bidhaa itashuka, gharama ya maisha itakuwa sawa, na vile vile serikali ilikuwa imeahidi kwamba vijana watapewa ajira na kadhalika. Na huyu Machoka amerudi kutoka kutafuta kazi au kibarua, amekosa kibarua, hajapata kazi, amerudi hana chakula pale nyumbani, anaanza kufikiria na anafanya ile tunaita kisengere nyuma.
Naam.
Anaanza kujiuliza maswali mengi sana, na kati ya vitu ambavyo anajiuliza ni kwamba je, serikali ambayo imechukua hatamu ya uongozi ilipaswa kufanya maisha ya binadamu pale katika jimbo la Matopeni kuwa nzuri, inakuwaje Wanateseka hata baada ya kuambiwa wachague mtu wao, kwa sababu anakumbuka rafiki yake ambaye si rafiki yake, asidi wake mkubwa ambaye anaitwa Zuhura. Zuhura alikuwa amemwambia kwamba wetu ni wetu, hata kama hajasoma tunamchagua kiongozi ambaye ni wetu. Na wanasema kwa muda mrefu sana Zuhura pamoja na Machoka walikuwa kama fahali wawili, na ukiambiwa kwamba watu walikuwa kama fahali wawili, inamaanisha kwamba walikuwa hawapatani, na leo hii wamekutanishwa pamoja na dhiki na matatizo, kwamba Zuhura alipiga katika huo mrengo ambao ulishinda. Machoka alikuwa anapiga katika upinzani na upinzani ukapoteza, lakini leo hii wote wawili wapo katika hali ya hatihati, kwamba kuna matatizo chungu nzima, hali ya matopeni hakukaliki. Kwa hivyo ni Machoka ambaye anapitia haya matatizo, lakini kupitia matatizo ambayo anapata anajaribu kuzungumzia masuala ambayo alikumba wana matopeni kwa ujumla, na haswa anakumbuka Zuhura akiwa anamwambia kwamba tuchague kiongozi ambaye ni wetu. Kwa hivyo utapata kwamba huyu Zuhura alikuwa ni mtu ambaye hathamini uzalendo, na alikuwa anasema kwamba ukabila ndio kitu cha kimsingi, kwamba mtu wetu ni wetu hata kama hajasoma, ndio hali ile. Lakini vile vile katika usimulizi wa Machoka na mwandishi tunapata kwamba mpinzani ambaye alishindwa kulingana na kura ambazo zilipigwa, yasemekana kwamba alikuwa na wafuasi wengi kuliko mpinzani ambaye sasa alifanya nini? Alishinda kura.
Alishinda.
Sasa swali ni je, yakuwaje kwamba mtu ambaye alikuwa na ufuasi mkubwa hata katika kampeni zake alitumia sera ambazo zilijitokeza moja kwa moja na wazi, inakuwaje kwamba alipoteza katika uchaguzi huu? Na ndio maana nikakwambia kwamba hali hii ambayo inazungumziwa hapa ni hali ya kawaida ya nchi za Kiafrika, hata nchi yetu hii Kenya, na tutaangalia ni kwa nini.
Ulianza mapema sana kwamba Kenya pengine hadithi hii alikuwa ameitabiri, ametabiri pengine taifa letu, maanake hadithi hii inaangazia viongozi mbalimbali, jinsi ambavyo kwa mfano uchaguzi uliotamatika ulivyojipanga na kadhalika. Inaonekana kwamba mwandishi DW Litomi alikuwa ameangazia na kusimulia maswala yanayofanyika ambayo yangefanyika na baadaye yamefanyika katika taifa letu la Kenya huenda. Tuendelee mwalimu.
Naam, kwa hivyo kama nilivyosema kwamba wale wapinzani wawili ambao walikuwa wanawania kiti hiki, nakumbuka wananchi wa Matopeni walianza kulalamika. Jambo la kwanza, hao viongozi wawili ambao wanataka kuchaguliwa, kiongozi mmoja baba yake ni maarufu na kiongozi mwingine yule vile vile babake ni maarufu. Sasa hawa watu wote wawili wanatoka katika familia ambazo zina historia ya kisiasa katika jimbo hili.
Ni maarufu.
Ndio maana nakuambia kwamba kuna uwezekano kwamba hali ambayo inazungumzia imerejelewa hapa ni hali halisi tu ya Kenya kama nchi kwa mfano na nchi nyingi tu za Kiafrika. Lakini labda nikwambie mtazamaji, iwapo unasoma kazi ya fasihi, hata iwapo utaona kwamba kitu ambacho kinarejelewa kwa mfano kinajitokeza moja kwa moja katika hali halisi, usiwahi taja nchi au usiwahi sema kwamba hata uone tu moja kwa moja kwamba huyu anayezungumzia, kwa sababu ni fasihi na fasihi ni kioo cha jamii, lazima kuna ujumbe ambao unapitishwa. Lakini ujumbe huu hata ukijitokeza moja kwa moja hauruhusiwi kuambia watu ama kuandika katika kazi yako mtihani pale useme kwamba nchi hii ambayo inazungumzia ama inarejelewa ni Kenya, hao viongozi ni fulani na fulani. La, hata ukiona kwamba hali hii ni hali halisi na unaweza ukajieleza kwamba huyu anayezungumzia ni mtu fulani, hauruhusiwi. Kumbuka ni kazi ya fasihi tu, na mtu ambaye anafanya kazi ya fasihi au mtunzi wa kazi ya fasihi huwa anabuni visa, anabuni wahusika. Lakini hali ambayo inarejelewa lazima iwe ni hali halisi ya mataifa ambayo tunaishi na jamii kwa ujumla. Sasa nimesema kwamba Zuhura ambaye alimpigia Sugu Junior kura, na kumbuka Sugu Junior ashapata hatamu ya uongozi, yeye vile vile anapata uchungu wa kuishi pale jimboni Matopeni. Inamaanisha nini? Kwamba mwandishi anajaribu kusema kwamba watu ambao wanapiga kura, wale wapiga kura, iwapo utapiga kura vizuri au upige kura vibaya, kiongozi mbaya ataathiri jamii nzima. Ndio maana ile, kwa sababu iwapo Machoka na Zuhura walikuwa watu ambao wana wafuasi tofauti, lakini leo hii tukianza hadithi, kila mmoja wao ana huzuni na matatizo ambayo yanakumba Matopeni yanashughulikiwa, yanakumba kunradhi kila mtu pale, iwapo upo serikalini au haupo serikalini. Sasa masuala mengi sana yakaanza kujitokeza pale, na nimesema kwamba Katika jimbo hili la Matopeni, yule ambaye alikuwa na wafuasi wengi ndiye ambaye hakupata hatamu ya uongozi. Sasa nikawa nimesema kwamba tunafaa tujiulize ni nini hasa kilitokea ikakuwa kwamba mtu ambaye alikuwa na wafuasi wengi hakupata uongozi. Na je, mtu huyu ambaye ana wafuasi wengi alikuwa anaitwa nani? Kumbuka nimezungumzia Zuzu Matata, na nikasema kwamba Zuzu Matata alikuwa mmoja kati ya wanasiasa ambao walikuwepo tangu hatamu za ukoloni pale walowezi wakiwepo, na alimwachia jamaa fulani kwa jina la Sugu Senior ili aongoze. Na aliacha kwa njia gani? Alikuwa anasema kwamba unajua, iwapo nimekuambia mimi ni mkubwa na nimekuambia nataka kuachia nafasi fulani ili uongoze, na wewe unaniambia la, sioni kama ni vyema unipatie nafasi hiyo, kuna ndugu yangu amesumbukana sana pia anatafuta kazi, naomba umpe kazi.
Umpe. Naam.
Sasa ilikuwa hadithi kama hiyo, na huyu Zuzu, na ndio maana anaitwa Zuzu. Ndio maana naam, anaipoteza hiyo nafasi, na ndio maana hakuwaiongoza.
Anapata nafasi lakini anaipoteza nafasi hiyo.
Zuzu sasa hivi tunavyozungumza ni hayati, hayupo, na aliaga kabla hajakuwa kiongozi.
Naam.
Nakumbuka alipewa fursa ya kuwa kiongozi, akamwachia mtu mwingine, na aliachiwa kuwa kiongozi kweli, akaongoza.
Akaka
Na baada ya kuongoza sasa aliaga pia, yeye hayupo, lakini mtoto wake sasa ndiye yupo mamlakani. Na hayupo mamlakani kwa mara ya kwanza, ameenda awamu ngapi? Mbili.
Mbili.
Awamu ya tatu ambayo imefanywa tena vile vile ameshinda kura, na ameshinda kura japo wafuasi wengi walikuwa wa mpinzani wake. Sasa ndio tunasema inakuwaje ana wafuasi wengi mpinzani wake, lakini yule ambaye hakuwa na wafuasi wengi ndiye aliyeshinda kura.
Ameshinda.
Mwandishi anasema kwamba pale jimboni Matopeni hali ya kupiga kura si kitu cha kimsingi. Kitu cha kimsingi ni kuhesabiwa kwa kura na hali au mchakato mzima wa kuhesabu kura. Na inasemekana kwamba waweza ukashinda kura katika jimbo hili, lakini wakati wanatangaza kiongozi usitangazwe wewe japo ulishinda kura hizo ambazo zilikuwa zimepigwa.
Atangaze tofauti eh?
Na ndio hali ambayo ilikuwa inajitokeza hapa kwamba wafuasi walikuwa wanajua kwamba mabadiliko yapo, na walikuwa wanajua moja kwa moja kwamba Fumo Matata. Nakumbuka huyu Fumo Matata alikuwa anaitwa vile vile Tipa, alipewa jina la majazi Tipa kwa sababu alikuwa na miraba minne. Na yeye tu ndio mmoja kati ya wale watu ambao walikuwa wanawania kuongoza jimbo hili ambao walikuwa na ile tunasema ni manifesto. Akaeleza watu vitu ambavyo watafanya, atarahisisha gharama ya maisha, atapatia vijana kazi na kadhalika. Japo mwisho wa siku hakupewa kura. Baada ya huyu kiongozi Sugu Junior kutawazwa kama kiongozi, kuna hafla ambayo ilifaa kuandaliwa, kwa sababu wajua ukishapita kura lazima tuwe na hafla ya moja kwa moja ya kukuapisha uwe kiongozi rasmi.
Kiongozi rasmi, naam.
Lakini inasemekana viongozi wa majimbo mengine walikuwa wamesema watasusia, hawatakuja katika sherehe hizi. Kisa na maana walikuwa wanasema kwamba kiongozi huyu hatambuliwi, kwa sababu ilionekana wazi kwamba hakushinda uchaguzi ule. Lakini jimbo hili la Matopeni, jimbo la ajabu, lililipa nauli ya ndege kwa kila kiongozi wa majimbo yote yale majirani, wakiwemo viongozi wa kisiasa, wakiwemo mawaziri na kadhalika. Kwa hivyo sherehe ya kutawazwa kwa kiongozi huyu Sugu Junior Kundadhi ilifaa kufanyika katika uwanja wa Mamboleo. Na ukiangalia neno au jina Mamboleo vile vile kuna majazi pale. Ukoloni ukiisha, kuna ukoloni ambao huwa unaendelezwa katika mataifa ya Kiafrika. Na ukoloni huu ambao unaendelezwa katika mataifa ya Kiafrika huwa tunasema ni ukoloni mamboleo. Kwa hivyo uwanja wa kihistoria, na inasemekana uwanja huu wa Mamboleo ndio uwanja ambao baba yake Sugu Junior ambaye ni Sugu Senior alitawazwa kama kiongozi na akaapishwa takriban miaka 43 iliyopita. Kwa hivyo ni kama historia ilikuwa inajirudia kwamba katika uwanja huu bado leo hii kijana wake Sugu Senior ambaye ni Sugu Junior anafaa kutawazwa mbele ya umma mchana hadharani. Sasa ikawa ni sherehe, na wajua siku zote sherehe za kuapisha watu ambao ni wanasiasa au viongozi hufanyika kwa njia ambayo ni ya wazi. Sasa wageni waalikwa wanatarajiwa kufika uwanjani mapema. Baada ya wageni waalikwa kufika uwanjani mapema, kisha yule mgeni wa heshima atakuja baadaye mwisho pale. Kwa hivyo uwanja ukatayarishwa. Kulikuwa na sehemu ambayo ilihifadhiwa viongozi wengine kulingana na tabaka lako, na kuna sehemu ambayo ilikuwa ya wananchi wa kawaida, anavyosema DW Lutome katika maandishi yake. Kwa hivyo kulikuwa na wananchi wa kawaida na kuna wale viongozi. Nadhani kawaida ukiwa unaapisha kuna hema ambayo itakuwa imewekwa kwa minajili ya wale viongozi, na kuna wananchi wa kawaida. Mnaweza hata keti kule kwenye jua, jua liwapige kidogo, ni maisha yale, kuna utabaka. Sasa watu wakakuja, mfawidhi yupo, muda ukasonga, uwanja ulitarajiwa kuwa utakuwa umefurika, lakini uwanja haukufurika. Wale viongozi ambao walifaa kufika wengi hawakufika, na muda ukawa unasonga, hawaonekani. Mfawidhi akaanza kutuliza wananchi akiwa anaambiwa wawe na subra, karibu mgeni mheshimiwa atakuwa anafika. Mgeni mheshimiwa alipofika alikuwa na magari na walinzi wa kutosha. Ajabu ni kwamba alipokuwa akiomba kura hakuwa na walinzi, alikuwa anatangamana na watu, anawasalimu kutumia mikono. Lakini leo hii anapokuja sasa, alikuwa na ulinzi maradufu na magari mengi ambayo alikuwa anamsindikiza kumleta pale uwanjani ili aapishwe rasmi kama kiongozi. Alipofika uwanjani, kiongozi Sugu Junior alishtuka na akashangaa. Mbona anashangaa? Kwa sababu uwanja ulikuwa hujajaa watu, wale wageni ambao walikuwa maalikwa walikuwa hawajafika, japo walilipiwa nauli ya ndege kwamba wafike. Na kukosa kwao kufika, gazeti na vyombo vya habari kesho yake vikaandika kwamba viongozi wa majimbo tofauti tofauti wasusia sherehe ya kuapishwa kwa Sugu Junior, na hadithi hii ikaishia pale.
Kwa kiongozi.
Naam.
Dhamira ama malengo ya mwandishi kwenye hadithi hii basi ni yapi hasa mwalimu?
Ndio maana tukasema nadhani lengo la mwandishi, malengo ni kama matatu au manne.
Naam.
Lengo la mwandishi ilikuwa kuonyesha vitu vingi sana. Kwanza ni namna watu wanavyochagua viongozi kwa sababu ya kuwajua, kwa sababu ya ufisadi na ukabila. Na pili ilikuwa kuonyesha jinsi viongozi wa Afrika au viongozi wa mataifa za Kiafrika wanavyojipeleka mamlakani kinyume na matarajio ya jamii na watu au wananchi. Na ndio maana alishinda kura, lakini hata viongozi wengine ambao wanafaa kuja pale kumsherehekea na kuhudhuria kutawaza kwake hawakufika, kwa sababu waliona kama ni aibu pale kwamba huyu kiongozi hajashinda kura na ni kiongozi ambaye watu hawamtambui. Kwa hivyo tukija pale ni kama sisi pia tutakuwa tunajipaka matope, na ndio maana nadhani wale viongozi hawakufika pale. Kitu kingine ambacho ningependa kuzungumzia ni kwamba mwandishi ameshughulikia utabaka kwa undani sana. Utabaka unajitokeza hapa moja kwa moja. Kuna utabaka kupitia wapiga kura na wanaopigiwa kura. Wapiga kura wale ni maskini. Hata jimbo lenyewe nimesema ni matopeni. Tumeambiwa Machoka, ukiangalia chumba chake aliporudi kutafuta kibarua, ni chumba ambacho wanasema hata kingemliza kipofu, japo ni chuku. Lakini hebu mtazamaji jiulize, chumba gani hiki ambacho kinaweza kumliza kipofu? Unajua kipofu ni mtu ambaye haoni.
Haoni, naam.
Sasa inamaanisha hata kipofu angehisi umaskini ambao ulikuwepo pale katika chumba kile. Kwa hivyo inaonyesha kwamba Machoka ni mtu ambaye alikuwa anaishi maisha duni sana. Machoka japo yeye hakupigia Sugu Junior kura, yeye alikuwa mfuasi wa yule kiongozi mwingine ambaye alikuwa anaitwa Tipa kwa sababu ya miraba minne yake ile. Kitu kingine ambacho alitaka kuonyesha jinsi viongozi ambao wanafaa kukomboa mataifa ya Kiafrika huwa hawatilii maanani ile tunasema kwamba hawaangalii mahitaji ya wananchi. Iwapo huyu kiongozi ambaye ni Tipa, na kumbuka Tipa alikuwa anaitwa kwa sababu ya miraba minne. Iwapo Tipa angeamua kwamba anataka kuwasaidia wananchi, basi angepigana juu chini ahakikishe kwamba uongozi wake ambao aliushinda kulingana na watu amepewa. Lakini huyu kiongozi ni kiongozi ambaye nafasi ilikuwepo akaiacha nafasi. Na wanasema kwamba ni historia inajirudia. Tena DW amesema kwamba historia inajirudia kwa sababu babake pia vile vile alipewa nafasi ya kuongoza na akamwachia yule kiongozi mwingine ambaye alikuwa ni Sugu Senior. Nakumbuka hao viongozi wawili Sugu wanaitwa Sugu, Sugu Senior, Sugu Junior. Jina lile Sugu lina maana pale. Sugu nadhani ni mtu ambaye tabia zake na hulka si nzuri, jambo la kwanza. Na iwapo ni mtu kama kiongozi, ni mtu ambaye anaongoza kwa mabavu, hashughulikii mahitaji ya wananchi, anajilimbikizia tu mali na ufisadi na kadhalika. Kitu kingine ambacho nataka kuzungumzia ni kwamba Mwandishi alikuwa anataka kuonyesha jinsi watu ambao wanapiga kura huwa wafisadi na kuamua kuchagua watu kutoka kabila lao na kuwaacha wale viongozi ambao ni wazuri, na mwishowe wao wenyewe huumia. Kwa sababu gani? Zuhura alimwambia au alimshauri Machoka kwamba wetu ni wetu, japo amesoma hajasoma, ni kiongozi mzuri si kiongozi mzuri, tutamchagua mtu wetu. Sasa ndio walichagua mtu wao, lakini mwisho wa siku zile ahadi ambazo ni za uongo zinajitokeza moja kwa moja. Kwanza tunaanza Machoka akitafuta ajira. Iwapo kiongozi alisema kutakuwa na ajira, leo hii Machoka hana kibarua, Machoka hana chakula, Machoka yupo katika nyumba anaishi katika umaskini, japo hawa viongozi walikuwa wameahidi kwamba watarahisisha maisha ya wale watu ambao walikuwa wanaishi pale matopeni. Kumbuka kitu cha kimsingi ambacho kina watatiza sana watu pale ni mfumuko wa bei. Kwanza wamesema kwamba mfumuko wa bei za bidhaa na gharama ya maisha imepanda. Sasa ukiangalia hali hii inaafiki hali ya kawaida ya mataifa ya Kiafrika kwamba uongozi upo lakini maisha ni ngumu kwa kila mtu. Watu wengine hawawezi mudu hata chakula cha kawaida tu, hata ikiwemo uji tu. Kuna watu ambao wanaishi wanaamka njaa, wanalala njaa, kazi haipo na kadhalika. Naam.
Swala zito. Na tukizungumzia kuhusu swala hilo la lengo ama dhamira ya mwandishi, sijui sasa hivi wakati ambapo swali hili linatainiwa, awali lilikuwa ni swali la moja kwa moja.
Naam. Naam.
Sijui kama swali hili la dhamira bado ni moja kwa moja, mwanafunzi ataambiwa kwamba aeleze dhamira ya mwandishi ama linaulizwaje kwa sasa?
Nadhani dhamira au lengo la mwandishi ni sehemu ambayo inaweza tainiwa. Kuna njia nyingi ya kutaini, lakini hauwezi ulizwa dhamira ya mwandishi. Lakini utaulizwa majibu ya dhamira ya mwandishi yatajitokeza kwa njia tofauti tofauti. Lakini tukiwa tunafundisha tutamwambia mwanafunzi kwamba lengo ni hili, ndiposa mwanafunzi aelewe. Lakini katika utahini maswali yanajitokeza mengi. Kwanza kabisa ujue kwamba wakati unatahiniwa, haswa haya maswali ya hadithi fupi na kazi ya fasihi kiujumla, utatolewa katika kitabu upelekwe katika nchi au jamii kiujumla.
Naam.
Utaulizwa kwamba matukio katika hadithi Msiba wa Kujitakia ni matukio halisi ya mataifa ya Kiafrika. Hakiki ukweli wa kauli hii kwa kurejelea hadithi Msiba wa Kujitakia. Sasa ukiwa umeambiwa hivyo, itakubidi urudi katika hadithi, uelewe mtiririko wa hadithi na uangalie ujumbe ambao unapitishwa, maudhui ambayo yanapitishwa katika hadithi au kazi hii ni yepi. Kisha ujiulize, je, tukiangalia Afrika kama nchi kiujumla, haya masuala yapo ama hayajitokezi? Yakiwa yanajitokeza, sasa utajibu kutoka katika Afrika, kisha urudi katika kitabu kwamba viongozi siasa au uongozi katika mataifa ya Kiafrika ni fisadi. Useme kwamba vile vile uchaguzi au chaguzi nyingi katika mataifa ya Kiafrika huwa si ya haki na uhuru, na ni ukweli, kwa sababu tumeambiwa katika hadithi ya Msiba wa Kujitakia kwamba watu wengi hawakumchagua au huyu kiongozi ambaye ni Sugu Junior hakuchaguliwa na watu wengi, lakini mwisho wa siku ameongoza.
Hakuchaguliwa na watu
Yule ambaye alikuwa maarufu hajaongoza. Kwa hivyo ni hali halisi. Tunaangalia matukio ambayo yapo katika kitabu na tunaangalia jamii yetu kwa sasa.
Na unaposema hivyo mwalimu, vilevile ulivyosema mwanzo kwamba mwanafunzi haruhusiwi kutaja taifa kwa mfano, na mwanafunzi anapata hayo maswala pengine katika taifa la Kenya ama taifa lolote hilo, Uganda na kadhalika, anaruhusiwa basi pale kutoa mifano wakati wa uandishi wake pale kwamba kwa mfano kama taifa la Kenya, ama hapo haruhusiwi, lazima arejee kwenye hadithi.
Naam, naam. Haruhusiwi. Haruhusiwi kabisa. Idhibati siku zote ni kutoka katika kitabu. Tunarudi katika mataifa ya Afrika ndiyo, lakini idhibati, naam, tunasema tu ni Afrika, mataifa mengi ya Afrika.
Naam. Utaji taifa lolote.
Ni kama hata katika Kigogo naona maswali mengi huwa ni Afrika tu, mataifa ya Afrika, uongozi mbaya, ufisadi na kadhalika. Lakini utasema mataifa mengi ya Afrika yanakumbwa na matatizo kama ilivyo katika hadithi hii, yanajitokeza moja kwa moja. Lakini sasa ukipeana mfano, tunakuambia badala ya kupeana mfano wako, rudi tu tuambie kwamba Sugu Junior anaongoza kimabavu kwa mfano, anatumia ufisadi kwa mfano. Wananchi wengi katika jamii hii ya msiba wa kujitakia wanajitakia msiba wenyewe, wanaamua kumchagua kiongozi kwa sababu ya ukabila.
Ndio Kenya pia tunaona watu wanachaguliwa kwa sababu ya ukabila, lakini sasa hauwezi ukapeana mfano. Kitu ambacho unaruhusiwa kufanya ndio ujibu swali ni kwamba mataifa mengi ya Kiafrika yanakumbwa na ukabila katika uongozi. Kama ilivyo katika jamii hii ya msiba wa kujitakia, wananchi walimchagua kiongozi wao ambaye ni Sugu Junior kwa minajili ya kwa muktadha wa ukabila. Kwa hivyo hauruhusiwi hata siku moja kupeana mifano kwa kutaja majina ya nchi, hauruhusiwi.
Na naona mtazamaji tayari ni saa 5:53 saa zetu za Afrika Mashariki, nikitumai unanufaika kwa sasa mtazamaji, haswa mwanafunzi ambaye atakuwa akiufanya mtihani akiangazia maswali yake akitokea kwenye diwani na vilevile hadithi hii. Tuangazie maudhui mbalimbali yanayojitokeza hapa mwalimu.
Naam, maudhui mengi yanajitokeza. Maudhui ya kwanza ni siasa na uongozi. Na tukizungumzia siasa na uongozi, tunaangalia uongozi ni wa aina gani. Kuna uongozi mbaya. Kwa sababu gani kuna uongozi mbaya? Iwapo serikali inapeana ahadi kwa wananchi na haitimizi ahadi ambazo imepeana kwa wananchi. Tunaona Machoka hana kazi. Vile vile wananchi wa Matopeni hawana maisha mazuri kwa sababu mfumuko wa bei za bidhaa ipo imejitokeza moja kwa moja, wamezungumzia. Kwa hivyo kuna uongozi mbaya, na ni vyema vile vile mtazamaji ajue kwamba hadithi fupi, baadhi ya hoja huwa ni chache sana, na ndio maana wakitahini hadithi fupi hauwezi pewa hadithi moja. Mara nyingi unapewa hadithi mbili. Utapewa hadithi moja alama 10, hadithi nyingine alama 10, kwa sababu ni hadithi fupi. Hadithi fupi huwa inafupisha malengo na maudhui, kwamba hatuzungumzii masuala mengi, tunazungumzia swala moja kuu ambalo linajitokeza kwa uwazi. Kwa hivyo kando na siasa na uongozi, maudhui makuu haswa ni kile ambacho kinajitokeza na uongozi mbaya, na katika muktadha wetu tunazungumzia majuto. Kwa hivyo mimi ningemwambia mtazamaji kwamba maudhui makuu ambayo yanajitokeza katika msiba wa kujitakia ni majuto. Na hata ukiangalia anwani, msiba wa kujitakia, iwapo unajitakia msiba fulani utajuta. Watu wengi sana wahusika, wananchi ikiwemo wale wapiga kura, wanajuta. Kwa hivyo maudhui makuu pale ni majuto. Nani wanajuta? Zuhura ndiye wa kwanza kujuta. Zuhura anajuta, na tena wamesema leo hii anajuta kupiga kura kwa mtu wao, ilivyosemwa kwenye unukuzi, mtu wao, kwa maana kwamba alisema yeye mwenyewe, mtu wetu ni wetu, tunapigia mtu wa kabila letu, chetu ni chetu.
Naam. Chetu ni chetu. Naam.
Kwa hivyo chetu ni chetu katika muktadha huu umemuumiza yeye mwenyewe kama mpiga kura. Kwa hivyo kuna majuto, Zuhura anajuta. Machoka japo hakumpigia Sugu Junior, vile vile pia anajuta. Anajuta kwa sababu sasa tunavyozungumza tu ameanza kutafuta kazi, hajapata kazi. Mfumuko wa bei za bidhaa inamsumbua yeye. Vile vile hana ajira na kazi pale pale katika jimbo zima ile haipatikani. Kwa hivyo hawa watu wote wanajuta. Kuna watu ambao wanajuta lakini hawajatajwa, wamesema tu wana matopeni, wale watu ambao wanaishi pale vile vile wanajuta. Kwa hivyo kuna maudhui ya majuto pale. Vile vile kuna utabaka, maudhui ya utabaka. Utabaka ni sehemu ambapo nchi na jamii inagawika katika mirengo miwili. Kuna mrengo wa watu ambao wanaishi maisha mazuri, hali ya juu kidogo, na kuna wale ambao wako pale chini. Kwa hivyo hapa tunaangalia wanaopigiwa kura na wapiga kura. Wapiga kura wapo katika tabaka la chini na wanaopigiwa kura wapo katika tabaka la juu. Kwa sababu gani? Kumbuka nadharia iliyotumiwa na Sugu Junior wakati anatafuta kura, alikuwa anatangamana na watu. Tunaambiwa alikuwa anawasalimu kwa mikono akitangamana nao.
Wale watu wa chini,
Naam, lakini alipopata uongozi, magari anayotumia, ulinzi aliyopewa, na wanasema hata katika uwanja wa Mamboleo wale wa askari wafanya fujo uone FFU ambao huwa hawapo, lakini kwa sababu ya ubunilizi waliwatumia. Lakini ukiangalia vizuri wale FFU anazungumzia wale Elite Squad ama GSU, na mara nyingi utaona rais anapochaguliwa, nadhani wanabadilisha ile tunasema usalama wake unabadilishwa kabisa, wanaleta wale maafisa wengine, naam, tofauti kabisa, wale wa kitengo cha juu sana.
maafisa wake wa usalama. Naam.
Sasa kulikuwa na maafisa pale ambao walikuwa wanamwekea ulinzi huyu kiongozi, japo wakati anatafuta kura yeye alikuwa anatangamana na watu. Sasa utajiuliza, huyu mtu ni yule yule tu, kama alifaa kuuawa basi angeuawa ule muda ambao alikuwa anatangamana na watu. Leo hii ni nini kimebadilika? Ndio maana tunasema kwamba Afrika kuna tabaka la viongozi ambalo ni tabaka la juu sana, na kuna wale kina Yahe kama kina Machoka pamoja na Zuhura huyu, Zuhura ambaye hata leo hii amefika katika uwanja huu wa Mamboleo kushuhudia kutawazwa kwa huyu kiongozi mpya, lakini kwa kulipwa. Yeye alilipwa, ni kati ya moja wale watu ambao walikuwa wamelipwa. Kwa hivyo ni mfisadi sana huyu Zuhura. Maudhui mengine ni ukabila, nimezungumzia. Na ukabila unajitokeza kwa sababu wananchi wengi waliamua kumpigia, wale wachache ambao walimpigia, si wengi hata, waliompigia Sugu Junior walimpigia kwa minajili ya kwa mirengo kwamba yeye alikuwa ni wa kabila lao, na ndio maana walisema moja kwa moja kwamba chetu ni chetu, na ndio wakaamua kumpigia kura pale. Na vile vile kuna umaskini. Unajua umaskini unajitokeza pale kwa sababu taswira ambayo tunapata katika chumba cha Machoka ni taswira ya mtu ambaye anaishi katika umaskini. Tumeambiwa kipofu hata angelia kwa sababu ya mandhari ya pale kwake nyumbani. Huyu Machoka hana chakula, na wana matope wote wale wana matatizo mengi sana. Nadhani hayo ndio maudhui makuu ambayo yanajitokeza katika hadithi hii ya msiba wa kujitakia.
Swali la maudhui vilevile huwa la moja kwa moja, ama sasa hivi mbinu ya kutahini swali hili imebadilika?
Mbinu inabadilika, na pia wajua, huwa tunasema inategemea na mtahini. Je, mtahini ni mtu aina gani? Wajua kila mtahini anafikiria kwa njia tofauti. Tunasema kwamba kubuni, hali ya kubuni. Je, ubunilifu wa huyu mtu ambaye anatahini, ubunifu wake ni upi? Wajua kila mtahini, nikitahini mimi kwa mfano na mwalimu mwingine vile vile atahini, kutakuwa na utofauti. Kitu ni kile kile, lakini nimechukua mkondo tofauti kutahini, na vile vile atachukua mkondo tofauti wakati anafanya nini, anatahini. Kwa hivyo kuna utofauti fulani katika utahini, lakini yote 9 10 ni kwamba kitu ambacho huwa tunalenga sisi wote watahini ni kile kile. Iwapo utasema kwamba msiba wa kujitakia hauna kilio, thibitisha ukweli wa kauli hii kwa kurejelea hadithi msiba wa kujitakia. Sasa nimekamilisha ile methali tu, nimesema msiba wa kujitakia hauna kilio, na nikakwambia udhibitishe ukirejelea hadithi msiba wa kujitakia.
Hauna kilio, naam, wa kujitakia.
Utaenda pale katika msiba wa kujitakia uanze kuangalia matukio ambayo inafanya watu wanajitokeza kama watu ambao walijitafutia matatizo fulani na matatizo haya yakawaponza mwishowe. Na pale utaanza kuzungumzia wale wahusika na vile vile maudhui ambayo yanajitokeza. Kuna umaskini, kuna utabaka kwa mfano. Utabaka upo kwa sababu ya msiba wa kujitakia. Umaskini upo kwa sababu ni msiba wa kujitakia. Uongozi mbaya unajitokeza kwa sababu ya msiba wa kujitakia. Na vitu ambavyo nimetaja hivyo, uongozi mbaya, umaskini, utabaka na kadhalika, bado ni maudhui. Na mtu mwingine anaweza kuambia jadili jinsi mwandishi wa kazi ya msiba wa kujitakia alivyoshughulikia maudhui yafuatayo. Akakwambia utabaka, akaongeza umaskini, au akakwambia utabaka, uongozi mbaya, au akakwambia ukabila na vile vile utabaka kwa mfano. Kwa hivyo pale utajibu tu moja kwa moja, kwa sababu swali limeulizwa moja kwa moja. Naam.
Ndo swala hilo mtazamaji. Tayari ni saa 6:01 saa zetu za Afrika Mashariki. Pengine mwalimu, malizia malizia upande wako, tufunge vyetu virago tuondoke, tutakuwa tunajadili mengi kwenye kipindi kijacho.
Naam, nikimalizia malizia nadhani tuzungumzie kwa mfano mbinu za uandishi ambazo zinajitokeza katika kazi hii. Mbinu zipo nyingi, kuna chuku, na nadhani kuna kitu nataka kuzungumzia kumfaa mwanafunzi. Kuna tofauti kati ya kuchanganya ndimi na kuhamisha msimbo. Nadhani nilikuwa nimeshughulikia hapa. Wanafunzi wengi wanachanganyika. Kuchanganya ndimi ni sehemu ambapo majina ya kigeni yanawekwa katika sentensi ya Kiswahili katikati. Kwa hivyo sentensi ambayo ina majina maneno ya kigeni ndani ni kuchanganya ndimi. Ukisema alikuwa anaishi katika servant quarter, hiyo ni kuchanganya ndimi. Umechukua Kiswahili na Kiingereza. Lakini kuhamisha ndimi, unazungumza kwa ufasaha, kisha unabadilisha msimbo na unaingia katika lugha nyingine na unazungumzia moja kwa moja. Mfano tu wa mbinu hii ya kuhamisha msimbo inajitokeza katika ukurasa wa 12, na kauli fulani ipo pale, na kauli hii ni kauli maarufu aliyokuwa anasema huyo kiongozi ambaye alishindwa. Alikuwa anaambia watu wakati wanafanya kampeni kwamba this attitude of voting for the son or daughter of your community is old-fashioned. If he does not have better policies, you will continue to suffer under his leadership.
Sasa wajua ni kazi ya Kiswahili, lakini unaona pale kuna sehemu nzima ile wamezungumzia masuala fulani wakitumia lugha ya Kiingereza.
Lakini
Kwa hivyo mbinu ile ya uandishi ambayo imejitokeza hapa, ambayo ametumia DW Lutomia, yaitwa kuhamisha msimbo, wala si kuchanganya ndimi.
ndimi.
Kuna mbinu ya chuku ambayo nimezungumzia hapa, na nimesema kwamba ukiangalia ile taswira ambayo ilikuwa inajitokeza katika chumba cha huyu Machoka, walisema kwamba ni chumba ambacho kingemliza kipofu. Ndiyo, kuna ujumbe unapitishwa, lakini amepitisha ujumbe kwa kuongeza chumvi. Haiwezekani kwamba chumba kikamliza kipofu. Kwa hivyo ni chuku ile. Nadhani kwa sababu ya muda, kipindi kijacho pengine tutamalizia sehemu hii ya hadithi hii ya kwanza ya msiba wa kujitakia. Nadhani kutoka kwangu ni kuambia mwanafunzi wa kidato cha tatu kwamba hauna muda, anza kusoma, shughulikia haya masuala ya fasihi andishi. Soma Bembea ya Maisha, maliza, soma Mapambazuko ya Machweo. Kitu kizuri tu ni kwamba Chozi la Heri bado litatainiwa mwaka kesho, lakini mwaka wa 2023 tutaanza sasa na Nguu za Jadi. Lakini wana kidato cha tatu sasa hivi wakifika kidato cha nne watatainiwa Chozi la Heri kama riwaya, Mapambazuko ya Machweo na kuna Bembea Maisha. Kwa hivyo kuna kazi mbili ya fasihi andishi ambazo zimejitokeza hivi karibuni na wanafunzi wanapaswa kuzamia sana, sababu ni kazi ambayo ni mpya. Kwa hivyo lazima utie bidii na usome, uelewe na ujiandae vyema kufanya mtihani wa kitaifa mwaka kesho.
Naam, ni mwalimu Brian huyu, shule ya upili ya wasichana ya Moi Girls Kamusinga. Na kuna swala ambalo wanafunzi wengi lazima watupilie mbali, kusubiri kwamba mwelekeo wa walimu, kwamba unajua tujaanza kusoma kitabu, kwa hivyo tunasubiri mwalimu aanze kwanza ndipo sisi vile vile tuanze.
Naam.
Na wale ndio wanafunzi ambao wanasoma kitabu na mwalimu na akimaliza wanasema tumemaliza kukisoma kile kitabu. Hatuna la ziada mtazamaji, tukutane wikendi kesho katika